Affordable housing ya Embu iko wapi? Nataka kuona na macho yangu. Anauliza aggregation center ya Embu County iko ama hakuna? Nataka kuona kwa macho yangu. Huyo ni mtu anafanya kazi vizuri ama vibaya? Vizuri sana. Huyu mama mtarudisha bunge mapema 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 mapema. Kwa hivyo atapata two term, two term ya double N. Wacha niwaulize, nimeambiwa ati huyu mama siku moja alisimamisha pale sokoni, watu wamefanyiwa training, wengine ni wa salon, wengine ni wa cherehani, ati amesaidia watoto 400 wamevaa gown. Jameni, huyu mama ni wakupendwa ama si wakupendwa? Makofi kwake. Na ametuambia leo, amesema leo watu wote ametembea hii Kenya, kutoka pwani mpaka kule kwa lake mpaka kwa milima. Juzi ametoka Kitui, siku ile ingine alikuwa Migori, anasaidia wakina mama. Leo hao wamama wote kwa sababu ya urafiki tumesema tukuje kuona kazi yake na kumsaidia ndio aweze kupata tamu ya pili, na mimi naona tamu ya pili ameshapata. Jambo lingine, siku ya leo tumekuja hapa kwa sababu ya GBV. Nyinyi nasikia kwanza mahali kwa wale wamama wametoka, na kuna Wakamba wengi hapo Makima Ward, ati huko ndio wasichana wanakereketwa, ati huko ndio kumejaa GBV, watu wanachapwa. Jameni, mumesikia sauti zetu. Mtaacha mambo ya watu kupigwa? Wanaume mtaacha mambo ya kupiga wanawake? Jameni, mwanaume kama uko hapa na unataka kitu kwa mwanamke, umwongeleshe tu vizuri, si ndio? Umjipange maneno yako vizuri, atakupatia ile kitu anataka, na kama wewe umeongea vizuri, atakupatia hata vizuri zaidi. Si tumekubaliana? Mimi nataka kuambia ya kwamba nilichaguliwa kitambo nikiwa mdogo. Nimechaguliwa mara ya kwanza, nikachaguliwa mara ya pili na nimechaguliwa mara ya tatu. Na kuna kitu nataka niwaelezee watu wa Embu ya kwamba mbunge akienda bunge huwa hajajua kazi vizuri. Saa hii mnaona vile Pamela amenyorosha kazi yenu, yaani kwa njia ambayo haijawahi fanyika. Mkimrudisha tena bunge, huyu mama ni mama wa kwenda mbali sana. Kwa hivyo mimi ninapotoka hapa niko na uhakika ya kwamba mama Double N anarudi bunge na atawafanyia kazi vizuri. Watoto wenu wale ambao wako na shida za ulemavu, nimeona vile amewasaidia kuwapatia usaidizi tofauti tofauti. Na mimi siwezi toka hapa bila kusema ya kwamba nimeona hapa mko na housing, nimeona hapa mko na aggregation center. Ningependa kuambia kumaliza nchi ni rahisi sana kuliko kukuza nchi. Kama mmeangalia vile vita viko katika dunia, kama we uko na TV, enda uangalie ile vita inaendelea Israeli siku ya leo. Enda uangalie ile vita inaendelea Iraq, Iran siku ya leo. Enda uangalie mahali kunaitwa Syria, uone vile kuna vita. Na watu wale wanaumia zaidi ni wamama na watoto. Mimi ningependa kuwasihi watu wale mnasema mambo ya ukabila, jameni, sisi wamama hatujui ukabila. Nikiona Mkikuyu anataka kuoa mtoto yangu, nitamwambia mtoto wangu enda na baraka. Nikiona Mjaluo anataka kuoa mtoto wangu, namwambia enda na baraka. Sisi tunataka nchi ambayo iko na amani na hatutaki vita kama kina mama. Nitawaombea, muombee rais wetu aweze kuongoza nchi. Hakuna nchi inaongozwa na watu wawili, rais ni mmoja katika nchi, na rais wakiwa wawili, hapo ndio utaona wakina mama wakilia na watoto wakilia. Kwa hiyo kwa hayo maneno nataka kuwaomba tukae na amani na tushikilie huyo rafiki yangu Double N, mumshikilie na muendelee kumwombea na mpatie tamu ya pili. Mungu awabariki.
Kitui